Ugonile Tanzania, karibu katika jiji la Mbeya katika maonesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane mwaka 2023. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake. Ndalini Media, popote tunakufikia. Baada ya kufika katika banda la REA, wakala wa nishati vijijini, tumefanikiwa kukutana na mwenyekiti wa bodi ya nishati Janet Mbene. Yeye ameweza kutoa picha halisi walioipata kutokana na umati mkubwa wa wakazi wa Mbeya na mikoa ya nyanda za juu kusini kujitokeza kwa wingi kuweza kununua mitungi kwa bei nafuu au bei ya serikali, lakini pia akizungumzia fursa ya vijana na wanawake katika maonesho haya ya kimataifa.
Tuko hapa Nane Nane kwa ajili ya kushiriki katika maonyesho ya Nane Nane, na katika banda letu tumeleta shughuli ambazo tunazifanya kwa ujumla, lakini kama mwenyekiti wa bodi na bodi yangu tumekuwa tukishinikiza sana swala zima la kutumia nishati safi na salama pamoja na uenezaji wa nishati ya umeme vijijini. Tuna jukumu vile vile la kuhakikisha kuwa nishati inayotumika sasa hivi kupikia ni ile ambayo ni salama. Salama kwa maana ya afya za watumiaji, lakini salama kwa maana ya kulinda mazingira. Na hapa mmejionea wenyewe, tuna aina mbalimbali za nishati ambazo zinaonyeshwa. Kuna nishati za kisasa zaidi kama za kutumia umeme, kuna nishati za kutumia gesi, kuna nishati za kutumia majiko sanifu ambayo yanatumia mkaa kidogo lakini yanapika muda mrefu. Na hayo hayo majiko yanatumia mkaa ambao unatokana na mazao ya kilimo, kwa ni mkaa mbadala. Wengine wanaziita briquettes kwa lugha ya kigeni. Sasa hizo briquettes zenyewe zinasaidia sana na zitakuwa na msaada mkubwa sana vijijini ambako pengine watu bado hawataweza kutumia gesi wala umeme kupikia, lakini hii itakuwa ni hatua nzuri kwao kupunguza kutumia kuni, lakini vile vile kupunguza kutembea mwendo mrefu kutafuta kuni. Na hicho ndio tunachopromote hapa. Kwa hiyo hapa leo tunaonyesha nishati zote zitakazoweza kutumika. Sasa hapa leo mnaona watu wamejazana. Tangu tuanze maonyesho watu wamejazana sana kununua mitungi.
Inawapa picha gani hii?
Kwanza inatupa picha kwa kuna mwamko mkubwa wa kutumia nishati safi na kuwa watu tayari wametambua umuhimu wa kutumia gesi kwa sababu wanaiona faida zake. Na hiyo sisi inatuonyesha moja kwa moja kuwa watu wakitumia gesi ina maana watatumia mkaa kwa wingi au kuni kwa wingi. Tayari itapunguza ile athari ya mazingira. Lakini vile vile inatupa picha kuwa kumbe serikali ikipunguza bei ya gesi, ikipunguza bei ya mitungi au ikapunguza hata bei ya vifaa vya umeme, watu wengi sana watakimbilia kutumia nishati salama. Sisi kama REA hapa tumepunguza asilimia 50. Kwa hiyo mitungi badala ya kuuzwa kwa 45,000 inauzwa kwa 22,500. Sasa moja kwa moja unaona kabisa kuwa wananchi wamefurahia na ndio maana wamejazana sana. Mimi vijana nataka waone hasa kwa ukwetu, kwa upande wa REA, waangalie fursa zilizoko sasa hivi hapa. Kuna fursa za kutengeneza majiko, kuna fursa za kutengeneza mkaa mbadala, kuna fursa za kuuza gesi kama mawakala, kuna fursa hata za kuwa mawakala wa majiko wa hizi sufuria na majiko madogo madogo haya ya umeme. Hizi ni fursa kubwa sana kwao. Kwa hiyo wazizingatie, wakazifanyie kazi na wao wawe sehemu ya maendeleo haya.
Kwa upande wake mkurugenzi mkuu wa REA Engineer Hassan S. Said, yeye akawagusia wakulima katika maonyesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane, lakini pia akielezea mikakati mbalimbali na kikubwa zaidi akigusia maono ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya matumizi salama ya nishati ya kupikia. Ilikuwaje imekuwa hivi?
Kuna baadhi ya watu wanachanganya, wanadhani REA ni Rural Electrification Agency na wengine wanasema ni wakala wa umeme vijijini. Hapana, sisi ni wakala wa nishati vijijini. Kwa hiyo nishati yoyote ambayo ni bora na salama na wananchi wa vijijini wanahitaji, basi sisi hiyo inatuhusu. Kwa hiyo kama mtakumbuka, mwishoni mwa mwaka 2021 Mheshimiwa Rais wakati anahutubia kwenye mkutano mkubwa wa nishati safi ya kupikia jijini Dar es Salaam alitoa maagizo kadhaa. Moja wapo alitoa maagizo ya kuanzishwa kwa dira ya nishati ya kupikia Kwa sababu kabla ya hapo hakukuwa na dira ya nishati ya kupikia, na akatoa maagizo kuanzisha mfuko wa nishati safi ya kupikia. Alitoa maagizo hayo na akatoa maagizo kwamba taasisi zote zinazohudumia watu zaidi ya 300 kuanzia mwaka huu uliopita, mwaka huu basi waanze kutumia nishati safi ya kupikia. Na kwa Tanzania tunaposema nishati ya kupikia, njia rahisi ya kukumbuka, wewe ondoa nishati ya mkaa, ondoa na nishati ya kuni, kwa sababu hiyo ndio nishati ambayo kwa kiasi kikubwa wananchi wa Tanzania wanaitumia, na hiyo ni nishati ambayo ina madhara. Kwa hiyo ni mkakati, na sisi kama wakala wa serikali tumeshaanza mpango huo. Mwaka huu tuna mradi mkubwa wa kushirikiana na kampuni za kusambaza gesi asilia kupeleka mitungi ya gesi pamoja na mafiga na bana kwenye maeneo ya vijijini, ambapo mitungi karibu 71,000 itaenda kwenye maeneo mbalimbali. Na huo ni mwanzo tu. Katika bajeti yetu ya mwaka huu pia tumeweka tutasambaza mitungi kati ya 200,000 mpaka 500,000 kutegemea na kiwango cha ruzuku ambacho sisi tutakitoa. Lakini zaidi ya hapo tuko katika hatua za awali sasa kuteua taasisi kama 100 hivi ambazo tutaziwezesha kutumia nishati safi ya kupikia kama ambavyo Mheshimiwa Rais aliagiza. Wote tunakubaliana kwamba asilimia kubwa ya wananchi wanaoishi vijijini, ambao sisi ndio eneo letu la kazi, ni wakulima. Vijijini wako wafanyabiashara, wako watumishi, lakini asilimia kubwa ni wakulima. Kwa hiyo sisi maana yake tunafanya kazi, kazi zetu nyingi zinafanya kazi kwenye maeneo ambayo wakazi wake ni wakulima. Kwa hiyo REA na wakulima kuna kitu kikubwa ambacho kinawaunganisha pamoja. Kwa hiyo tunaposema sisi tunapeleka nishati vijijini, iwe ya umeme, iwe ya kupikia au nishati nyingine yoyote ile, mtu wa kwanza au watu wengi wanaofaidika ni wakulima. Kwa hiyo sisi wakulima ni wadau wetu wakubwa, na kilimo sisi pia ni wadau wake. Ndio maana unaona umetualika, na mabanda letu ni moja katika banda ambalo limefanya vizuri sana mwaka huu. Mabadiliko ya tabia nchi yanamuathiri kila mtu, mfanya biashara, mfanya kazi, lakini nakwambia mtu mkubwa kabisa anayeathirika zaidi ni mkulima. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi Tanzania na maeneo mengi ya bara letu, wakulima wetu ni wale ambao wanasubiri mvua ambazo Mwenyezi Mungu anaziteremshia. Kwa sisi ambao tunatoka ukanda wa pwani kule, mvua zetu kubwa ni mbili. Kuna mvua za masika mwezi wa tatu na kuna mvua za vuli mwishoni mwa mwaka. Mabadiliko ya tabia nchi, unaweza ukaandaa shamba lako mwezi wa pili, alafu mwezi wa tatu mvua usiuone.
Sioni.
Kwa hiyo pia ni athari. Na mingine, kuna mazao mengine ambayo timing yake inakuwa yanapokomaa, basi ni kipindi ambacho wewe yanatakiwa yawe katika hali ya ukavu, mvua tena zisinyeshe, hasa yanapoanza kutoa mazao. Sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi mvua zitabiriki. Mkulima ambaye alikuwa anajua sasa hivi ni kipindi cha jua, mazao yake au matunda yaanze kukauka, mvua inakuja inaharibu mazao. Kwa hizi jitihada ambazo sisi tunazifanya, ambayo inachangia kwenye jitihada ambazo zinafanywa na taasisi mbalimbali kuhakikisha kwamba hakuna mabadiliko ya tabia nchi, pia ni jambo ambalo linamsaidia sana mkulima wa Tanzania. Lakini la pili, twende kwenye teknolojia tunazoziwezesha. Mmeona hapa kuna utengenezaji wa mkaa wa kisasa, kwa Kiingereza wanaita briquettes. Briquettes zinatumia moja ya vitu vyake mabaki ya mazao ya kilimo. Na sisi mpango wetu tutafika mahala tutaanza pia uwezeshaji wa kuanzisha viwanda vya kutengeneza briquette vijijini. Na moja ya masharti yetu itakuwa mwenye kiwanda anunue mabaki ya mazao kutoka kwa wakulima ili aweze kuzalisha mkaa wake. Kwa hiyo kwanza tutatengeneza soko la mazao yaliyobaki kwa wakulima. Sasa hivi hali haiko hivyo. Wakulima sasa hivi wakimaliza, anapoandaa shamba au akimaliza mavuno, yale mabaki yote yanachoma. Kwa hiyo ni hasara. Kwanza anapata gharama ya kuyachoma, kulinda, na mara nyingi ule moto unaweza ukaenda mbali ukasababisha moto pori. Sasa hivi ile itakuwa ni bidhaa ambayo inauzika. Kwa hiyo mwananchi, mkulima wa kawaida, pamoja na kuuza mazao yake, mabaki ya mazao pia yatakuwa ni kitu cha thamani kwake, ataenda kwa hao atawauzia.
Na baada ya kuzungumza na uongozi wa REA, wakala wa nishati vijijini, kikubwa ambacho kimetusukuma ni kuweza kuzungumza na wananchi mbalimbali ambao wamejitokeza katika banda hili la REA, na kikubwa ni wao kuweza kujipatia mitungi ya gesi Kwa bei nafuu. Na utaratibu ni kwamba kila mwananchi anatakiwa kuwa na kitambulisho cha taifa, anajiandikisha kwa kampuni anayohitaji na anapata mtungi kwa bei nafuu.
Nashukuru sana kupata gesi hili, maana nilikuwa natumia kuni, mkaa, magunzi, na kwa leo nimefurahi kweli. Sijui ni mama wetu huyu mzuri ametupa mambo kama haya, tunamshukuru sana. Yaani nashukuru mno, nimefurahi kwanza.
Unadhani nitakusaidiaje?
Tanisaidia sana kwa kupika, hata kuepukana na mamoshi yale. Naona nimefurahi mno.
Matumizi salama ya nishati eh?
Ni salama, ndio.
Na unawaambia nini wanawake wengine Tanzania?
Nawaambia wanawake wengine wa Tanzania wote, jamani, tuje tufurahi wote, tununue magesi haya. Tumshukuru hata yule aliyetutolea magesi haya kwa bei nafuu kabisa.
Ninaishukuru sana serikali kwa kuiona hili na kutuletea hii ruzuku ya punguzo kwa nishati. Changamoto tuliokuwa tunakutana nayo kwenye bei za mkaa, uchafu wa mazingira, kukimbizana na mali asili. Kwa hiyo tunafurahia kuletewa hii huduma. Mimi binafsi nafurahia sana kutumia gesi kwa sababu haichafui na ni bei nafuu ambayo tumeletewa kwa sasa. Na nilikuwa natamani zoezi hili liwe endelevu.
Nimekuja hapa Nane Nane kwenye maonyesho ya Nane Nane, kuna ofa ya mitungi. Nimepata mtungi wangu tayari. Namshukuru Rais kwa kutupunguzia, ameshatulipia nusu na sisi tunakuja kulipia hapa nusu. Mtu wangu nimeshapata, namshukuru sana sana, pamoja na Tulia Ackson.
Kwanza hamjambo. Kila mtu atokako. Salama. Sasa haya majiko jamani, nimeambiwa kwamba yanauzwa pungufu kidogo ya nusu bei. Amina. Sasa sio kwamba ndo bei yake, ni kwamba serikali imelipa ile sehemu inayobaki. Kwa nini? Inataka mwananchi uanze kutumia nishati safi. Sawa jamani? Na hiyo pesa aliyeileta ni Mheshimiwa Rais, anaitwa nani? Samia Suluhu Hassan. Mpigeni makofi mheshimiwa.
Hatimaye tukiwa katika banda la REA tumefanikiwa kukutana na hotuba ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Comrade Juma Homera ambaye alikuwa akizungumza na wananchi.
Mkoa wa Mbeya mpaka hivi sasa tumebakiza vijiji 55 tu kuunganishiwa umeme kote, ambapo pungufu yake ni sawa na 9% tu. Tumeshasambaza 91%. Nimeshuhudia vifaa ambavyo vinatumia teknolojia ya kisasa vya kupikia, vifaa majiko mazuri ambayo yako hapo. Kwa kweli nimeona yameisha, watu wamenunua yameisha. Kwa kweli tunatamani mwakani yaletwe mengi zaidi. Lakini jambo la tatu, nimeshuhudia nishati mbadala ambao kutoka kwa mwenzetu Wakuja Kushoka ambaye ametengeneza nishati mbadala ambayo inakwenda kusaidia kupunguza hali ya uchomaji wa mkaa. Hii ni jambo ambalo mmemuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kwenda kuzindua programu ya nishati mbadala ili wananchi waweze kutumia nishati mabaki ya maranda na kadhalika, takataka zinatengeneza nishati ambayo inakwenda kufanyika badala ya kutumia mkaa.
Katika maonyesho haya ya kimataifa ya kilimo Nane Nane kwenye banda hili la REA tumeshuhudia teknolojia mbalimbali ambazo zimeletwa hapa kuoneshwa kwa ajili ya kupambana na matumizi ya nishati isiyokuwa salama ya kupikia na kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia hapa nchini.
Leo tumewaletea teknolojia ya kupika kupitia umeme. Jiko hili la kutachi, uta on, uta function na una uwezo wa kupika chakula chochote. Sifa kuu ya jiko ni matumizi madogo ya umeme kupika. Una uwezo wa kupika kwa lisali moja ukatumia uniti moja ya umeme. Lakini pia sifa nyingine ya jiko hili ni usalama. Kama unavyoona, haliunguzi kitu kingine chochote zaidi ya sufuria peke yake. Hapa nimeweka mkono na siungui, lakini nikiweka sufuria yangu chakula kinaendelea kupika. Kwa hiyo jiko hili ni salama, hakuna mlipuko, hakuna moshi, hakuna shoti. Hata ukishika na maji hakuna shoti yoyote.
Up Energy kama Up Energy tupo na nishati mbalimbali ambazo tunazitumia katika mapishi. Lengo na madhumuni tuweze kutunza mazingira yetu. Kwa kwanza kabisa tupo na bidhaa ambayo ni pressure cooker inaitwa Power Up. Pressure cooker ya Power Up imetengenezwa kwa teknolojia ambayo ni rafiki kwa matumizi ya binadamu. Sifa kuu ya pressure cooker ya Power Up, ya kwanza kabisa imetengenezewa Smart Energy Meter. Ninavyozungumzia Smart Energy Meter, Ni kifaa ambacho kinamrahisishia au kinamwezesha mtumiaji wa pressure cooker kuweza kuona matumizi yake ya umeme anavyokuwa anapika. Lakini mbali na product ya pressure cooker ambayo ni Power Up, Up Energy tupo na majiko banifu. Majiko banifu yanaitwa Community Jiko Bora. Yametengenezwa kwa teknolojia ambayo inasapoti matumizi kiasi kidogo cha mkaa.
Tumezungumza na watoa huduma mbalimbali kutoka kampuni zinazohudumia zinazouza hii mitungi ya gesi, na atatuambia namna ambavyo wananchi wanapokea. Bwana, kwanza hongereni kwa kufika Nane Nane.
Tunashukuru sana na tunashukuru sana kwa nafasi hii na nyie pia kwa kutufikia hapa katika banda letu la Oryx Gas. Sisi kama kampuni ya Amuri General Company tunaojihusisha na usambazaji wa gesi ya Oryx kwa mkoa wa Mbeya, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Mheshimiwa Waziri wa Nishati, pia tunashukuru serikali kupitia wakala wa REA wa usambazaji wa umeme vijijini kwa kutupa hii nafasi ya kuweza kuwahudumia wananchi wetu. Kiukweli wamama imekuwa ni changamoto katika huduma za kupika, kuwahi makazini, kuwa katika shughuli zao. Kwa hii fursa wananchi wote wa Mbeya wameipokea kwa upekee sana na wanaomba leo, kesho na hata siku zingine zijazo waendelee kufika. Kiukweli wananchi wamefurahi sana kwa namna ambavyo mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kujaribu kuwatua mzigo wa kuni na kuwapatia nishati ya gesi kwa ajili ya kurahisisha maisha ya shughuli zote za nyumbani.
Ugonile Tanzania, karibu katika jiji la Mbeya katika maonesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane mwaka 2023. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake. Ndalini Media, popote tunakufikia.